Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf adhim. Waislamu, katika darasa iliyopita tulielezana kwamba mtu kufunga mwezi mosi mpaka mwezi 15 katika mwezi mtukufu wa Rajab, kwamba jambo hili linafaa na halina mashaka na halina tatizo kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kwenye hadithi yake kuhusiana na mtu atakayefunga zaidi ya siku 15, Mtume akasema waman swama minhu 17 yawman, na mtu atakayefunga siku 17 basi yunsabullahu lahu ala kulli mailin min as-sirati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila unywele mmoja uliopo katika mwili wako basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atauhesabu kama ni thawabu. Na Mtume akasema waman sama minhum, na mtu atakayefunga katika mwezi wa Rajab 18 yawman, ukifunga siku 18 mfululizo, basi banallahu lahu ta'ala qasran min aljanna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujengea jumba la ghorofa peponi. Waman sama minhum 8 ayyam fi shahri Rajab, mtu atakayefunga siku 18 katika mwezi huu mtukufu wa Rajab, basi kasara Allahu lahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjengea mtu huyo jumba la ghorofa peponi. Kwa ukifunga siku 18 katika mwezi huu wa Rajab, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujengea jumba la ghorofa peponi. Pale aliposema waman sama minhum 8 ayyam, mtu atakayefunga siku 18 katika mwezi huu mtukufu wa Rajab, banallahu lahu ta'ala qasran fil janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjengea jumba la ghorofa peponi, maa alayhi salatu wassalam Ibrahim Khalilullah. Tena katika jumba hilo la peponi utakuwa pamoja na Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam, ukifunga siku 18 katika huu mwezi mtukufu wa Rajab, Allah atakujengea jumba la ghorofa peponi, utakuwa pamoja na Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie hizi funga tuwe tuweni kuzifunga na tupate faida insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.